Umviriza ingene Imana ivuze.
Sikiliza ambavyo Mungu amesema.
Imana ivuze ngo urwo rubanza rwawe izorugucira vuba.
Mungu anasema tatizo lako litatatuliwa haraka.
Ndabaramukije mwese shengero ry'Imana, amahoro y'Imana.
Nawasalimia wote kanisa la Mungu, ni amani ya Mungu.
Yesu abahezagire mwese.
Yesu awabariki wote.
Dusome ijambo ry'Imana.
Tusome neno la Mungu.
Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka
Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na Luka
18 ku murongo wa mbere.
sura ya 18 na mstari wa kwanza.
Reka dusome mu izina rya Yesu. Umugani w'umucamanza agabitanya. Abacira umugani wo kubigisha ko bakwiye guhora basenga ntibarambirwe. Arababwira ati: mu gisagara habaye umucamanza adatinya Imana, ntagende urusoni ku bantu. Muri ico gisagara hari umupfakazi aza kuri we kenshi, aramubwira ati: ncira urubanza runkiza umwansi wanje. Amara iminsi atemera, ariko hanyuma aribwira ati: naho natinya Imana kandi singire isoni z'abantu, ariko kuwo mupfakazi yangoye ndamucira urubanza rumukiza, ngo ntiyamaza iminsi yose akanzigiriza. Kandi Umwami Yesu aravuga ati: nimwumve iby'uwo mucamanza agabitanya yavuze. None mbega Imana ntizocira abo yatoranije urubanza rubakiza, bayiborogera ku murango no mw'ijoro, n'aho ibatevya? Ndababwira yuko izorubacira vuba. Ariko Umwana w'umuntu niyaza, mbega azosanga ukwizera mw'isi?
Tuombe mchungaji kutoka Kigoma asome kwa Kiswahili.
Nitasoma katika jina la Yesu. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijui watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia, atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
Amen.
Ego, n'aya majambo y'Imana.
Basi ni maneno ya Mungu haya,
Ubu n'amajambo yavuzwe n'Umwami Yesu.
ni maneno yaliyosemwa na Bwana Yesu.
Si uwo yatumye ngo ayavuge, ni we yayivugiye ubwiwe.
Hakumtuma mtu, ni mwenyewe alisema.
Yavuze rero ababwira uyu mugani w'umucamanza agabitanya.
Aliwaambia mfano wa huyu hakimu ambaye alikuwa mdhalimu.
Yabaciriye umugani ngo wo kubigisha ko bakwiye guhora basenga ntibarambirwe.
Aliwapa mfano wa kuwafundisha ili kuomba wasikome.
Hanyuma rero ababwira uyu mucamanza agabitanya n'uyu mupfakazi ibyabaye kuri bo.
Akaelezea juu ya hakimu huyu muovu na huyu mjane ambaye aliwatokea hawa watu.
Hama arababwira ati: rero uyu mucamanza, nimwumve iby'uyu mucamanza agabitanya, ingene yatevye akirimbura agacira urubanza uyu mupfakazi.
Akawaambia, sikilizeni mfano huyu hakimu ambaye ni muovu mpaka aliamua ili kumusaidia huyu mjane.
Hama rero arababwira ati: mbega Imana yo mw'ijuru ntizocira urubanza vuba abo yatoranije?
Yesu akawaambia, je, Mungu wa mbinguni hata wajibu wale wateule wake?
Arababwira ngo ndababwire ukuri, izorubacira vuba naho ibatevya.
Akawaambia, nawaambieni ukweli, atawajibu hata kama anawakawiza.
Urashobora kuba waje muri iki gikorane ufise urubanza rukugoye.
Unaweza ukawa umehudhuria mkutano huu, lakini ukiwa na tatizo ambalo linakusumbua.
Murabona twaje tuvuye mu mihingo itandukanye kandi ibibazo twazanye ntibisa.
Munaona tumetoka mahali mbalimbali, lakini matatizo tuliyonayo hayafanani.
Hariho Abarundi bo ngaha n'abavuye mu bindi bihugu.
Kuna sisi Warundi hapa, kuna waliotoka katika nchi jirani,
Yamara mwese hamwe umuntu afise urubanza imbere y'Imana.
lakini kila mtu ana tatizo lake au shida yake mbele za Mungu.
Umviriza ingene Imana ivuze.
Sikiliza ambavyo Mungu amesema.
Imana ivuze ngo urwo rubanza rwawe izorugucira vuba.
Mungu anasema tatizo lako litatatuliwa haraka.
Ikibazo umaranye iminsi niwe ukizi ntawe ukizi.
Shida yako ambayo umekaa nayo siku kadhaa, ni wewe unajua, hakuna ajuaye.
Uruwo ngaha mu Burundi, uruwo muri Kongo, Tanzania, ikibazo ufise ntawe ukizi.
Kama wewe ni mtu wa Burundi, Tanzania, Kongo, hakuna ajuaye shida yako.
Ibyo umaze iminsi usengera wifuza ko Imana yogukorera ntawe ubizi.
Yale mahitaji yako uliyoyaweka mbele za Mungu, hakuna mtu mwingine ajuaye.
Ubwo n'urubanza ufise imbere y'Imana.
Hiyo ni kesi ambayo umeiweka mbele za Mungu.
Yesu avuze
Yesu anasema hivi
ngo azorugucira vuba nahagutevya.
kwamba atakata kesi hiyo haraka, ingawa anakukawiza.
Niba ufise aho wandika, ntabwo uzi kwandika, urandika iyi tariki.
Kama una mahali pa kuandika, andika tarehe hii.
Uze wandika iyi tariki naho twari turi.
Ukaandike tarehe hii, alafu andike maeneo tuliyokuwepo.
Yesu avuze ngo Imana izorubacira vuba naho ibatevya.
Yesu anasema hivi, atatatua tatizo lako haraka, ingawa alikawia kukujibu.
Kandi wewe wiyumvira ngo Imana yaragutebeje.
Unafikiri kwamba Mungu amekuchosha, amekuchosha?
Oya, ntiyagutebeje.
Mungu hajawahi kukukawiza.
Bibiliya ivuga ngo imyaka 1000 ku Mana ni nk'umunsi umwe.
Biblia inasema miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku moja.
None nimba ari umunsi umwe, wumva umaze iminsi ngaho ubayeho.
Kama ni siku moja, sasa unafikiri una siku ngapi ukiwa unaishi?
Wewe wiyumvira ngo yaragutebeje, ariko ntiyagutebeje ku Mana.
Wewe unafikiri Mungu amekuchosha, lakini Mungu hajakuchosha.
Mana rero Yesu avuze ngo izorubacira vuba urwo rubanza nayibatevya.
Basi Yesu anasema atakata kesi yako haraka, ingawa anakawia kidogo.
Niyumvira ko ufise aho yandika, yanditse iyi tariki.
Nafikiri kama una mahali pa kuandika, andika tarehe hii
Kandi wandike n'aya majambo Yesu yavuze,
na ukaandike maneno haya ya Yesu,
kugira ngo ntuze wibagire iki gikorane wavuganiyemo n'Imana.
ili usije ukasahau mkutano huu ambao umeweza kuzungumza na Mungu.
Nahari jewe yamara n'ijwi ry'Imana.
Ingawa ni mimi naonekana, lakini hii ni sauti ya Mungu inayosikika.
N'ijwi ry'Imana ariko riravugira muri iki gikorane.
Ni sauti ya Mungu ikinaongea katika mkutano huu.
Abantu baje bafise ibibazo bazanye imanza.
Watu wamekuja na matatizo na makesi mbele za Mungu.
Imana ivuze ngo izorubacira vuba naho ibatevya.
Mungu anakwenda kutatua tatizo lako, ingawa aliweza kukawia kidogo.
Ubwo ni ubutumwa bwiza buvuzwe na Yesu.
Huu ni ujumbe wa Yesu kwako.
Iryo ni ijwi ry'Imana twumviye aha mu gikorane.
Hii ni sauti ya Mungu inaongea katika mkutano huu.
Aba baraha imbere
Kama wote mlioko hapa mbele na hawa wote watumishi wa Mungu,
n'aba baraha mwese, Imana ivuze ngo izobacira vuba naho ibatevya.
Mungu amesema anakwenda kutatua tatizo hilo haraka.
Yesu nahabwe icubahiro.
Yesu apewe heshima.
None tugomba gusenga Imana.
Basi tunakwenda kuomba Mungu,
Yamara aya majambo yabike kandi yakire.
lakini maneno haya uyapokee na uyaweke moyoni.
Wewe ufise urubanza imbere y'Imana.
Wewe ulio na tatizo mbele za Mungu,
Imana yarumvise amasengesho yawe.
Mungu alisikia maombi yako.
Avuze ngo izorugucira vuba nahigutevya.
Ameamua atakata kesi hiyo haraka, ingawa aliwahi kukukawiza.
Imana ibahezagire mwese.
Na Mungu awabariki wote.
Mana, turagushima, uri Imana y'icubahiro, Imana y'ubuntu.
Tuombe. Habwa icubahiro Mana.
Haleluya, haleluya!
Shimwa, shimwa.
Mutakatifu wa watakatifu, turagushima kuri hano, uriko uravuga kandi uriko urahezagira ishengero, bandanye uhezagira abakozi bari inyuma, nagutungurura imitima.
Amen. Shimwa Yesu kw'ijambo ryawe rifise ububasha bwo kubohora no gukiza no gutabara.
Urakoze, dusenze mu izina rya Yesu Munyanazareti, amen.
Amen.